Mwenye utata Paul Makenzi yuko hai na katika hali njema kiafya, kinyume na uvumi ambao umegubika mitandao ya kijamii mnamo wikendi. Haya yamebainishwa na wakili anayesimamia kesi inayomhusu Makenzi na washukiwa wengine 39, Lawrence Obonyo. Akizungumza na wanahabari katika mahakama ya watoto ya Tononoka mapema leo, Obonyo ameonya wanaoendeleza uvumi huo kuacha mara moja.
Very, very saddened with these malicious and unsubstantiated rumors that have been flying left, right and center since Saturday. It is very unfortunate and it is very malicious, to say the least. These rumors, we don't know the reasons behind them. We can only suspect that maybe someone somewhere has other intentions. But just to dispel the rumors, Pastor Paul Makenzi is very much alive and well. I think you, as members of the Fourth Estate, have been able to see him today. He's alive and well, and he is of good health. His intentions are to fight this case and fight for the clearance of his name against the allegations that have been brought against him. And we pray so much that nothing happens to him during the pendency of this case.
Wakati huo, Obonyo amesema kesi hiyo haikuweza kuendelea hii leo kutokana na upande wa mashtaka kudai kukumbwa na uhaba wa fedha. Obonyo amemwomba Jaji Mkuu Martha Koome kuingilia kati kuhakikisha kesi hiyo inaendelea, na kiongozi wa ofisi ya mashtaka ya umma kuhakikisha mawakili wanapata fedha za kuendeleza kesi hiyo.
We are unable to proceed here today because of challenges that have been facing the Office of the Director of Public Prosecution. We've seen letters that indicate that there's a financial crisis to it, and it is very saddening. And we pray to the Honorable Chief Justice to ensure that matters such as this are addressed promptly so that justice can be served to all persons. The court is ready to proceed. The accused persons are present and very eager to proceed. The defense is ready, but the ODPP is not ready.
Ali Vincent, Benvin TV.